Waliopo na ambao hawajafika, na naomba ambao wapo wakawe mabalozi kwa wazee wetu wengine ambao hawakubahatika kufika, kwamba fursa ipo ya kupata vitambulisho katika ofisi ya halmashauri ya Kinondoni bila malipo yoyote. Lakini pia fursa ipo katika maeneo ya kata. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona tuweke utaratibu wa kuwafuata wazee wetu katika maeneo yao ili kuwapunguzia usumbufu wa kufika katika ofisi ya halmashauri. Tutatoa ratiba hivi karibuni. Katika kila kata tutakuwa na kituo ambacho wazee wanaotoka maeneo ya jirani na kata hiyo watafika kupata vitambulisho kwa ajili ya matibabu bure. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaboresha katika hospitali yetu ya rufaa ya Mwananyamala. Tumepata uzoefu kwamba wazee wetu wengi wakiwa na matatizo ya kiafya na kwa bahati mbaya hawana vitambulisho wanapata changamoto katika hospitali yetu ya Mwananyamala. Kwa hiyo tutahakikisha tunaweka kitengo cha wazee wetu kupata vitambulisho vya muda ili wapate matibabu wakifika pale, wakati tunaendelea na utaratibu wa kutoa vitambulisho vya kudumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kutoa wito kwa maafisa watendaji wa mitaa na kata na maafisa ustawi wa jamii wa kata, lakini pia na wazee wetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhakikisha tunapata vitambulisho vyetu vya matibabu bila malipo kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ili tukipata maradhi tusipate usumbufu wowote wa kupata matibabu kadri ya sera ya wazee.
Wazee safi,
Safi.
wakubwa shikamoni, vijana mambo. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuweka hai mpaka siku ya leo tunakutana hapa. Niseme tu ni mkutano wa kwanza nimehudhuria ambaye kila naongea naye amenizidi umri. Kwa hiyo nimefurahi kuwaona wazee wangu. Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa kamati ya uchumi, afya, elimu na maji ya Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, mganga mkuu wa manispaa, mwenyekiti
Bodi ya afya
wa bodi
hospitali.
ya hospitali yetu tunaoipenda sana, tunayoitegemea sana, viongozi na watendaji wa serikali, viongozi wa asasi zisizokuwa za kiserikali, wazee kutoka kata mbalimbali, bila kuisahau timu yetu ya huduma ya afya wanaofanya kazi kubwa sana, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awali ya yote napenda kuwashukuru kwa kunialika niwe mgeni rasmi katika kilele cha siku ya wazee ambacho Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa kwa mapenzi yao waliona wazee wawe na siku yao ambayo ni leo tarehe 1 Oktoba. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kuungana na nyinyi, naipongeza sana idara yetu ikiongozwa na mganga mkuu kwa kusherehesha. Manake mngeweza kufanya kimya kimya tu, sehemu nyingi wanafanya kimya kimya, lakini kwa kusherehesha na kuona umuhimu wa kuwapa heshima wazee wetu hawa.
Shukuru sana.
Mimi sitaongea kwa kirefu sana kwa sababu najua wazee wangu leo ni siku ya kwenu, ni siku ya kuburudika. Manake nimehakikishiwa wazee hapa wote wanapata nauli ya kurudi. Kwa hiyo nimefurahi kwamba wazee hata kurudi wanapewa nauli zao, wanarudi wakiwa wamefurahi.
Makofi kwa wazee wote jamani. Kama sio mzee haumo.
Kwa hiyo kwa wazee tu, kwa vijana hapana jamani. Wazee wote nimehakikishiwa wanapata nauli, wanarudi nyumbani kwa usalama kabisa. Nimeguswa na mambo kadhaa Ambayo nikaona ni muhimu tuyaseme. Zoezi la lililofanyika na kitengo cha ustawi wa jamii tokea mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 8, ambako wameweza kutambua wazee 4166, ambako wanaume wakiwa 1838, wanawake wakiwa 2328, na kuwapatia vitambulisho wazee 2530 ikiwa sawa na 60%. Nikawa najiuliza zoezi hili limeenda vizuri sana, lakini bado inaelekea kuna changamoto. Nikaziomba hizi changamoto, na mimi naomba niziainishe kidogo hapa ili tuweze kuelewana namna nzuri ya kwenda mbele. Katika zoezi la utambuzi, wazee wengi wameshindwa kutoa umri wao halisi wa kuzaliwa pamoja na mawasiliano yao. Kusajili kwa wazee ambao sio wakazi wa kudumu wa wilaya na mkoa wa Dar es Salaam. Wazee wengi wamekuwa wakisumbuliwa na magonjwa sugu na nyemelezi kama kisukari, kupooza, pumu, kurukwa na akili, moyo, mgongo, macho, miguu, ganzi, kiuno na magoti. Wazee wengi hawana mitaji ya kuweza kujiunga na fursa yoyote. Wazee wengine hawana mahitaji ya msingi kuweza kujikimu kimaisha. Kwa hiyo tumeona wazee wana changamoto nyingi, lakini mimi
Waandike majina, waanze sasa.
ningeomba tuweze kushirikiana na kushauriana kupata njia nzuri ya kuweza kuwalinda na kuwasimamia wazee wetu. Sasa katika mikakati tumekubaliana, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni imeandaa utaratibu wa kuwatembelea wazee na kufanya mikutano ili kuwasikiliza na kujua mahitaji na mikakati wanaojiwekea kutokana na fursa walizonazo. Kwa hiyo ningeomba wazee tushirikiane ili halmashauri inapopita huku uweze kujitokeza, tupate sasa zile changamoto na tupate namna ya kuwasikiliza vizuri, tujue hasa namna ya kwenda mbele. Hii yote ni katika kuwajali wazee wetu. Lakini nimeona kuna mkakati mzuri sana ambao ni kuweka kitengo cha kuwapatia vitambulisho huko mahospitalini, hasa katika hospitali ya Mwananyamala. Ni mkakati mzuri sana kwamba wale wanaokuja pale pale wanaweza wakapatiwa hiyo kitambulisho, wakatoka pale sasa wakawa wameshaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo mimi kama nilivyosema, risala hii ina mambo mengi. Mganga mkuu yuko hapa, watendaji wako hapa, wameyasikia. Na mimi niombe mganga mkuu, haya yaliyoorodheshwa, hebu muone namna nzuri ya kuyafanyia kazi. Yapo mengine sio magumu, kutumia vyoo, ni vitu vya kawaida kabisa. Tunaweza bado tukaona namna ya kuwasaidia zaidi katika mambo hayo ya kijamii sasa huku, manake tulikita sana kwenye afya yenu, lakini inaelekea bado kuna changamoto ndogo ndogo kwenye jamii, nauli za mabasi, kutumia vyoo. Kwa hiyo bado tunaomba watakapokuja watu kwenye kata zetu, na hasa tutapenda kuwatuma sana maafisa ustawi waje, waje huko wawasikilize wazee, alafu tupate kitu kizuri zaidi tuweze kuwalinda na kuwasaidia zaidi wazee wetu. Tunawategemea sana. Na mimi nimefurahi kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuelekea uchumi wa viwanda, tuthamini mchango, uzoefu Na ushiriki wa wazee kwa maendeleo ya taifa.